Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu saidie, saidie.
Na watu wakiwa wanaondoka majumbani kwao wakiwa wamepata yale ambayo wamekusudia kuyapata. Mama, asalamu alaikum. Watu wamechoka hatari kweli kweli, kila mtu, na nitapata watu kuweza kupiga nao story mbili tatu na kutaka kufahamu nini kinawavuta kuweza kuhudhuria dua hizi na wanazungumziaje dua ya leo ya mshumaa katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center. Mama, asalamu alaikum, naomba tuongee kidogo. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Hali yako? Sogea hivi. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Kasimu.
Unatokea wapi?
Vikindu Kazole.
Ni mara ngapi kuhudhuria dua za Firdaus?
Leo siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Ulisikia matangazo wapi?
Katika simu kwenye mtandao.
Aha, YouTube.
Ndio.
Na ukavutiwa kuja.
Ndio.
Umepata maji ya Fathul Jasad?
Naam.
Umepata maji ya Fathul Jasad?
Nimepata.
Wakati unakuja na wakati unaondoka unajisikiaje?
Namshukuru Mungu sana, naondoka kwa amani kabisa. Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amina, naye Mungu ampe umri mrefu.
Amin.
Amina.
Huyo ni mwanamama ambaye amekuja leo ni mara ya kwanza katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center na ameondoka na maji yake ya Fathul Jasad, maji ambayo yanatupa nguvu kubwa. Watu wakiwa wanaondoka na dhikri kama ambavyo unasikia, kila mtu yuko juu juu akiwa anawahi kwa ajili ya kwenda kufanya kila ambacho Sheikh Sharifa ameweza kuambia. Mama, naomba tuongee kidogo. Naomba tuongee. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Safi.
Unaitwa nani mamangu?
Amina.
Unatokea wapi?
Vikindu.
Mama, ni mara ngapi kuhudhuria hizi dua?
Mimi hapa na miaka karibu 3.
Unaonaje mabadiliko?
Naona mazuri tu.
Wakati unaanza kuja, nini kilikuwa kinakusumbua?
Eh?
Nini kilikuwa kinakusumbua wakati unaanza kuhudhuria hizi dua?
Nilipenda tu kwa sababu mimi ni mpenzi wa Mtume Muhammad, yani ni Muislamu yani. Kwa hiyo nilipenda tu kwamba mimi kama ni Muislamu lazima nije kwenye dua.
Na pengine maisha yako, maradhi na vitu vingine
Maradhi ni kawaida tu kwa binadamu.
Basi sawa, mimi nakutakia kila la heri mamangu.
Haya.
Hiyo inaonyesha ni kiasi gani watu wana mwitikio na hizi dua, hata kama unakuwa hauna maradhi, hauna matatizo, lakini tu ukija katika hizi dua unajua unakuwa unajiwekea kinga kwa kutumia maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa visomo ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuvielekeza na ambavyo Firdaus Dua Center wanafanya ruqya kisheria kabisa katika kituo chao hiki cha Firdaus Dua Center. Watu walikuwa ni wengi, watu ni wengi sana kama ambavyo unaona watu wanatoka hawaishi humu ndani. Wengine wananikimbia, wananiogopa. Mama, salamu alaikum, naomba tuongee kidogo. Hali yako?
Nzuri za Mimi naitwa Habiba.
Naitwa nani? Mama, ni mara ngapi kuhudhuria hizi dua?
Na mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Nini kilikuwa shida?
Shida ilikuwa ni mtihani wa mtoto wangu na mimi mwenyewe mara.
Mtoto alikuwa na shida gani?
Alikuwa alipata ugonjwa wa kitoto akawa haongei, hawezi chochote yani kwa kweli.
Na sasa hivi?
Namshukuru Allah anaendelea vizuri kiasi.
Anaongea?
Bado hajaweza kuongea ila anaweza kutembea ila bado nguvu hajakuwa nayo vizuri.
Lakini unaona mwelekeo upo.
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Umepata maji ya Fathul Jasad?
Ndiyo nimepata.
Basi mama, nakutakia kila la heri, Allah akufanyie wepesi.
Amina ya Rabbil alamin.
Haya, shukran sana. Sio wewe tu, hata familia yako ikiwa na matatizo basi unaweza ukaja hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unaokoa familia yako. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha Bakari.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala Chamazi.
Mbagala. Ni mara ngapi kuja kwenye hizi dua?
Ndio kwanza leo nakuja.
Ulisikia wapi tangazo?
Ndani ya Sauti ya Qur'an.
Kwenye Sauti ya Qur'an?
Jana.
Kakuvutia kuja. Umepata maji ya Fathul Jasad?
Nimepata, nashukuru.
Wakati unakuja na wakati unaondoka mabadiliko yakoje?
Mabadiliko kiasi kwa sababu na maumivu sana kifua ndio.
Lakini sasa hivi unasikia?
Nasikia kifua chepesi, lakini inshallah nikijaliwa wiki ijayo nakuja tena.
Allah akufanyie wepesi.
Inshallah.
Haya, shukrani. Inaonyesha ni kiasi gani watu wameweza kuitikia kwa mwitikio mkubwa dua ya leo ya mshumaa katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Zura.
Unatoka wapi?
Kisemvule.
Umekuja
Na bibi.
Na nani?
Na mdogo.
Mamdogo. Unaumwa? Umemsindikiza mamdogo? Haya, unasoma la ngapi?
Darasa 6.
Darasa la 6. Mamdogo, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama.
Mamdogo, mimi nataka kujua ni mara ngapi kuja kwenye hizi dua?
Mara ya tatu.
Mara ya tatu. Shida ni nini hasa?
Shida riziki, mume.
Eh. Hujajaliwa?
Eh.
Hujajaliwa kabisa au ishawahi kutokea alafu?
Ishawahi kutokea.
Aha, lakini kaa na mtihani.
Eh.
Sasa wakati umeanza kuhudhuria na mpaka leo unasikiaje?
Kwenye mwili nafuu. Bado mambo mengine bado sijafanikiwa.
Mambo mengine bado. Haya mamdogo, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akufanyie kila la heri, akufanyie wepesi katika mambo yako, upate mume inshallah.
Amina.
Haya inshallah. Mamdogo huyu amekuja na mtoto wake hapa leo kuweza kuhudhuria hizi dua za Jumapili, lakini pia dua kubwa ya mishumaa. Kama ambavyo unaona watu wakiwa wanatoa ushuhuda mbalimbali, wengine ambao wako na maradhi mbalimbali, lakini ndani pia ambao walikuwa wanasumbuliwa na vifungo vya kichawi, nuksi, mikosi, wote wameweza kuzungumza siku ya leo na kuonyesha kwa namna gani mafuta ya pangusa yameweza kuwasaidia pamoja na maji ya Fathul Jasad. Niko hapa na wewe bado kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunaongea na watu ambao wameweza kuhudhuria dua ya leo. Mama huyu akiwa anapakia maji yake ya Fathul Jasad hapo kwa ukamilifu zaidi na kwenda kuanza dozi nyumbani kwake Jumapili hii hapa leo inshallah. Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi wale wote ambao wameweza kuchukua dawa siku ya leo, basi kesho iwe siku. Dada njoo Kipini. Hey, Kipini anikimbia kila siku. Haya bwana, Kipini kakimbia. Sawa, kama unavyoona watu wamemalizika, watu wameshaondoka na wengine bado wakiwa wanajikusanya kusanya, wengine wakiwa wanadiriki swala ya dhuhuri hapa, kwa sababu tulikuwa tujapata wasaa kudiriki swala ya dhuhuri, na maelekezo ya dawa mbalimbali ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo kwa wewe ambao unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, vifungo vya kichawi, nuksi, mikosi, hasad, pia unaweza ukasogea katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center kwa ajili ya kujipatia tiba kwa ukamilifu zaidi. Namuona mzee wangu hapa. Asalamu alaikum.
Salam rahmatullah wa barakatuh.
Hali yako?
Kwanza namshukuru Allah, nipo vizuri kwenye dua Mwenyezi Mungu afanye wepesi zaidi.
kabisa. Babu, ni mara ngapi kuja kwenye dua?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Naam, alhamdulillah.
Unaona mabadiliko yapo?
Mabadiliko yapo. Mwenyezi Mungu atazidi kufanya wepesi zaidi.
Inshallah.
Tupo.
Shida ilikuwa ni nini babu wakati unakuja?
Yaani akisabiki ndani ya mwili sehemu zote zinaleta shida. Tumbo, mgongo, kiuno, mafuti, sijui ndio uzee wala sielewi, lakini naona alhamdulillah. Mungu atatufanyia wepesi inshallah.
Babu, mpata maji ya Fathul Jasad?
Naam, nayo.
Umeyapata?
Yapo.
Aha, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amin, amin, amin.
Ha, inshallah. Babu huyu anasema ni mara yake ya tatu kuja katika kituo hiki, lakini pia mabadiliko anaweza kuyaona. Mwili ulikuwa hauelewi, maumivu katika mwili na nini, lakini baada ya kupata maji ya Fathul Jasad na kuweza kuhudhuria dua hizi, Allah ameweza kufanya wepesi. Kwa hiyo naona unaweza kuchukua nafasi hii kutafuta maji haya popote pale kwa kutumia hizo namba ambazo ziko hapo chini na kuanza kutumia katika biashara yako, katika nyumba yako, ili kuweza kuhakikisha mambo yanaenda sawa kabisa. Lakini hata kwa ambao unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, kwa sababu maji haya yanatibu maradhi yote isipokuwa kifo na uzee tu. Tunapewa nguvu kubwa na Fathul Jasad. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tunakwambia hiyo sio hali yako, umekwamishwa. Naitwa Farida Sifu, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Jumapili ya leo tunamaliza hivi. Tukutane tena Jumapili nyingine insha Allah biidhni Rahman. Fi amanillah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.